Halmashauri ya wilaya ya Newala imefanya maadhimisho ya siku ya utamaduni wa Kimakonde Chinyakala ambayo huadhimishwa mwezi wa 8 kila mwaka kwa lengo la kudumisha na kuenzi utamaduni wa Kimakonde. Katika sherehe hiyo imehudhuriwa na wageni kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo viongozi kutoka Ujerumani Kusini eneo la Bavaria ambao wamejionea vitu mbalimbali vya asili ya Kimakonde.
Yeye ni meya wa kule Ujerumani.
Hello. My name is Leila.
Jina lako ni Lela.
I'm an archaeologist.
Yeye ni archaeologist.
Habari. My name is Thomas and I'm in the Landrat. It's a county commissioner. Glad to be here. Thank you.
Anaitwa Thomas, ni mkuu wa wilaya ya Landsberg am Lech. Anafurahi sana kuwepo hapa. Asanteni.
Habari. My name is Rainer and I work for the district Landsberg.
Anaitwa Rainer, anafanya kazi kwenye halmashauri ya wilaya ya Landsberg.
Habari. Asante sana.
Karibu.
I'm so happy to be here. My name is Miriam and I'm also working for the district of Landsberg. And yeah, thank you for the invitation.
Hi, my name is Eric and I'm a former mayor of Kaufering.
Anaitwa Eric, yeye ni meya mstaafu wa mji unaitwa Kaufering.
Habari zenu? Nzuri. Salamu alaikum. Baba yetu asifiwe. Kazi iendelee. Asante sana. Ninaitwa Christoph Holmus, mwana Simba.
Leo ni zamu ya Yanga.
Sisi ni wageni wa Ujerumani na tunafurahi sana kuwa hapa kwa sababu tunapenda Tanzania, tunapenda sana Mtwara na tunapenda sana sana Bana Mungu. Asante sana.
Mambo. Shikamoo. Ninaitwa Tina. I'm a Yanga. Naongea Kiswahili kidogo. I'm from Mtwara. I'm a nurse and I'm here with Sigi for the cup for tomorrow to play football. Asante sana.
Na hizi ni miongoni mwa ngoma za Kimakonde zilizotumbuizwa katika kuadhimisha siku hiyo.
Mgeni rasmi kwa mwaka huu 2023 ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Newala. Akizungumzia sherehe hiyo amesema utamaduni wa Kimakonde ulikuwa unaenda kupotea, lakini kupitia maadhimisho hayo umefufuliwa tena na utaendelea kudumishwa.
Awali ya yote, nipende kushukuru vikundi mbalimbali ambavyo vimepita hapa, na kila kikundi kimojawapo kilikuwa kinajaribu kuonyesha umahiri zaidi ya kikundi kingine. Mpaka kuna muda nikawa nasema hivi vikundi haviishi, lakini kila kikundi kinapokuja unaendelea kupata ladha tofauti tofauti. Mungu awabariki sana wana vikundi. Kuna namna mlivyo. Utamaduni wetu ulikuwa ni utamaduni ambao ulikuwa unaenda kama kupotea, lakini kwa sasa hivi umefufuliwa na tutaendelea nao kama tamaduni za Kimakonde, kuendelea kudumisha misingi yote inayoendana na tamaduni zetu. Haya yaliyoonyeshwa hapa ni machache tu miongoni mwa yale ambayo tulikuwa tumeyakusudia kuyaonyesha, lakini kwa sababu ya muda ndio maana tumeamua kuonyesha machache tu yanayotugusa Wamakonde, lakini tuna mengi sana. Faida ya hayo yote yaliyotendeka ni kwenda kudumisha umoja wetu au ushirikiano wetu baina ya Newala DC na watu kutoka Ujerumani ambao wako mbele yetu hapa. Hawa ni viongozi kutoka maeneo mbalimbali ya kule kwa wenzetu Ujerumani ambao wamekuja kuungana nasi hapa kuona tamaduni zetu, na sisi Mungu akipenda huko mbeleni tutapata fursa kwenda kuona nini ambacho kwa upande wao tamaduni zao walizokuwa nazo wana tamaduni gani.
Mbunge wa jimbo la Newala Vijijini Mheshimiwa Maimuna Mtanda ni miongoni mwa waliobahatika kuhudhuria siku hiyo. Amesema ni siku ya furaha na historia kwa vizazi vya sasa, kwani wamepata kujifunza na kuvijua vitu vilivyokuwa vinafanywa na wazee wa zamani, na wale ambao walikuwa hawajui Wamakonde walikuwa wanaishi vipi hapo nyuma wamepata kufahamu.
Leo hii ni furaha kwetu kwamba tunaadhimisha siku yetu ya utamaduni wa Kimakonde. Wamakonde wana mambo mengi. Hii ni historia kwa vizazi mbalimbali, hasa hao wanaozaliwa sasa hivi. Walikuwa hawajui kwamba kumbe wakati wa kiangazi kikali bibi zetu, mababu zetu walikuwa wanatumia likongwe kwa ajili ya kupikia chakula na kama mboga. Uongo kweli? Lakini pia walikuwa hawajui kwamba mtama ule ukikata unapata maji unakunywa katoto. Sione tumata na topu kwa kulimata neno. Kwa hiyo mambo yote haya ambayo yanaadhimishwa hapa, lengo lake ni kudumisha utamaduni, na wale ambao walikuwa hawajui kwamba Makonde yaliishia huko nyuma, basi ni fursa kwao
Akizungumza kwa niaba ya wageni kutoka Ujerumani, Thomas amewapongeza Wamakonde kwa kudumisha utamaduni wao huku akiahidi kuendelea kushirikiana na wilaya ya Newala mara kwa mara.
Anasema amefurahi sana kuwa hapa, amefurahi pia kuona namna Wamakonde wanavyoweza kudumisha utamaduni wao.
Und wir kommen hierher, um gemeinsam eine Zukunft zu entwickeln, in der wir beide davon profitieren, dass wir zusammenarbeiten. So we come together to make a future, to join and to collaborate and to profit each of us from our collaboration. And we're therefore here, and we're not the last time here in Makonde.
Wanasema wamekuja hapa kwa lengo la kujifunza na pia wana mpango mahususi kabisa wa kushirikiana na sisi Wananewala, sio tu kwa sababu wamekuja leo, lakini mpango wao iwe ni shughuli endelevu kwa ajili ya vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo watafika hapa zaidi na zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana, asante.